Habari ndugu wasikilizaji, leo nilikuwa nataka niwape taarifa fupi ambayo ipo ambayo kutoka bungeni Dodoma. Mjue naibu waziri aliyeshindwa kuapa mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais John Magufuli amesema atamteua naibu waziri mwingine wa madini baada aliyemteua Desemba 5, 2020 ndugu Francis Ndulane kushikwa kigugumizi wakati akila kiapo Ikulu ya Chamwino mjini Dodoma leo siku ya Jumatano Desemba 9, 2020, siku ya 9 Desemba. Ndulane ambaye ni mbunge wa Kilwa Kaskazini kupitia tiketi ya CCM mwenye elimu ya shahada ya uzamili ameshindwa kusoma kiapo mbele ya Magufuli, akikosea mara kadhaa kila alipopewa nafasi ya kurudia kusoma, na ndipo katibu mkuu kiongozi John Kijazi kumtaka aende kuketi kwanza ili ajitafakari. Kwa mujibu wa tovuti ya Bunge, Ndulane ana elimu ya shahada ya uzamili katika uhasibu na fedha ambayo ameisomea katika Chuo Kikuu cha Mzumbe kati ya mwaka 2013 hadi 2015. Pia ana stashahada ya juu ya uhasibu kutoka Taasisi ya Usimamizi wa Fedha IFM. Ndulane alisoma shule ya msingi Uwanjani mwaka 1980 hadi 1986. Baadaye akaenda sekondari ya Tambaza mwaka 1987 hadi 1990, ndipo alipohitimu kidato cha 4, na baada ya kuhitimu alijiunga na kidato cha na baada ya kuhitimu kidato cha 4 alikwenda sekondari ya Pugu mwaka 1991 hadi 1993, ndipo alipoweza kuhitimu elimu yake ya Form 6 au A level. Kwa hiyo leo ameshindwa kutoa kiapo mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi yake kuachwa wazi mpaka hapo rais atakapomteua mtu mwingine kuziba nafasi hiyo. Hiyo imetokana badala ya waziri huyo kuwa na kigugumizi baada ya kupewa kiapo na kushindwa kutimiza ahadi ya kiapo. Kwa hiyo nafasi hiyo imewekwa wazi na waziri huyo kushindwa kutetea nafasi yake kwa sababu ya kiapo. Basi kwa leo nilikuwa nataka niwape tu yale yaliyojiri katika Afrika yetu au katika Tanzania yetu, kwamba rais atengua nafasi ya uwaziri na badala yake kuiacha wazi kwa kushindwa kutoa kiapo mbele ya rais. Endelea kusubscribe page yetu ili uweze kupata taarifa nyingine zaidi na zaidi kadri utakavyoweza kusubscribe page yetu. Asante na siku njema.